Maarufu Zenji Boy kwa sababu naiwakilisha Zanzibar na nafanya muziki wa rap na nikiuchanganya na muziki ya kitamaduni kama taarabu asilia na aina nyingine za muziki.
Kama tulivyomsikia alivyojielezea, ni msanii wa mziki wa asili na pia ni Bongo Flava. Je, unaweza ukatuambia nini maoni yako katika sanaa?
Maoni yangu ni kwa marapa wenzangu ambao wanafanya rap music, tusiamini kwamba rap music performance kufanya kwa playback au loop machines only kwamba ndio itakuwa ina vibe. Tukifanya performance live 100% nadhani niko na nguvu zaidi, kwa sababu mimi performance zangu zote nafanya live na napendelea kutumia mavazi ya kitamaduni zaidi kuliko ni mavazi ya western, kwa sababu we are Africans, we need to present our Africa, we need to proud of our originality, our identity.
Nani nilimkosea? Please play fair. Ni mengi wanayongea, wanachonga kuhusu mimi lakini hawanijui. Nani nilimkosea? Please play fair. Ni mengi wanayongea, wanachonga kuhusu mimi lakini hawanijui.
Changamoto zipo na sio tu kazi ya sanaa. Changamoto is there for anything what you're doing, na zipo kwa ajili yetu, na changamoto zipo kwa ajili ya kutujenga, sio kutubomoa. Kwa hiyo mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda changamoto, kwa sababu unapokutana na changamoto unapata kujua plan B ni nini. Umeona, na sio rahisi mtu kufanikiwa bila kupitia changamoto. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wakomae na changamoto na wazitafute changamoto ili waweze kureach katika point ambayo wanataka kufika. Kimsingi ni kuwa na goals, malengo na wakati, na kujipangia, kujiwekea kwa niseme commitment ya kwamba kama mimi nikifika 2022 niwe nimefikia level fulani, basi kutoka sasa hivi ufuate taratibu za kuweza kufikia hapo. Manake kama unataka ufikie hapo uanze sijui zile hatua 1 mpaka 3 mpaka 10. Umeona, kama ni mazoezi ufanye mazoezi, kama kuna kitu cha kujifunza ujifunze, kama kuna jambo lolote la kufuatilia lifuatilie ili uweze kureach katika goals zako. Kwa hiyo hakuna mchawi zaidi ya mazoezi, kumwamini Mungu, kila kitu kinawezekana.
Twende, twende, wote, twende, twende, wote, twende.
Kuna watu unajua wanaitwa recording artist na kuna performer. Ni watu wawili tofauti. Maperformer ni wale ambao wanafanya show zao live na wanapiga mziki live 100% pale pale stejini. Kuna watu ni recording tu artist, wanakwenda studio na record, wanapangwa pangwa na plug na vitu kama hivyo, alafu kazi zinatolewa, wanakuwa maarufu, watu wanawapenda, lakini sio kweli. Mimi nadhani huku kwenye underground music ni kuna nafasi kubwa zaidi, kwa sababu huku huhitaji kiwe mtu maarufu sana, ni kimsingi wewe una kitu cha kufanya ambacho watu watapenda, na huku hauhitaji wewe ufanye promotion kubwa sana ndio uweze kupata hela. Kwa hiyo mimi nadhani waambie tu marapa na hata waimbaji wengine wasilewe na mainstream market, kwa sababu mwisho wa siku ile ina stress sana. Inakutengeneza unakuwa mtu maarufu sana, watu wanakutengenezea image kubwa, lakini si kweli vile ulivyo. Ukiwekwa kwenye live huku unaanza kumbwera mbwera. Kwa hiyo hii mimi nimepata awards kwa sababu ya hiyo live performance, na mimi nafanya rap na nimepata nafasi ya kuperform Busara Festival this year. Leo tu jioni nilikuwa pale kwenye stage la Forodhani na nimeperform live na bendi yangu, na bendi yangu ni mpya kabisa, kwa mara ya kwanza nimeperform nayo na watu wamependa sana, na ni rap to music, sikuwa naimba. Kwa hiyo niwashauri sana marapa wajikite kwenye live music na watafute uniqueness yetu, kwa sababu sisi trap sio zetu. Tunaweza tukafanya rap tukachanganya na ngoma za Kigogo, tukachanganya na ngoma za Kimasai, ikawa kitu unique. Kwa sababu mimi nikifanya trap na Lil Wayne anafanya trap, siwezi kucompete na Lil Wayne mimi. You know, kwa hiyo ili mimi niwe tofauti nimzidi Kanye West, na maana nichukue kitu changu cha asili nikichanganya na rap yangu, itanifanya niwe pekee. Hata kwa Jay-Z, kwa Kanye West, kwa nani, mimi nitakuwa ni tofauti na wao. Kuhusu show ambayo ameifanya Wakazi, ni show kali, watu wamependa.
It is me truth that don't I sound coming Vincent. Swahili my middle name, walolala, Mungu awarehemu. Me stay up all night tuko kushika kila sehemu. Touch that body, text that body, but don't tell nobody. I'ma make it hot like hell, but godly. 'Cause my you a goddess, my queen, hauhitaji taji. Work tu dogo na shimo na kipaji cha kukidhi mahitaji. It's now blinking like I never seen your type before. English truly, Pro, I can take it slow, pia naweza kwenda kasi. Acha kujifunga girl, hebu go dili na wakazi. I'm known as a pro, I can take it slow, pia naweza kwenda kasi. Acha kujifunga girl, hebu go dili na wakazi. I'm known as a pro, I can take it slow, pia naweza kwenda kasi. Acha kujifunga girl, hebu go dili na wakazi. I'm known as a pro. Naposema kujiele kujifunga na maanisha ni kama dirisha ndani ya mzuka bila chushana maji kuna kanisani bila tabu mashika kupita futa machozi jua kwa kazi kabisa. Sina muda ni kama dakika ninapoongeza bila mistari natapika sema kama wanaweza sababu kundi sio fundi si hata kona kulala mina kesha kama gundi niko macho pembeni kama wanga na Burundi so singa rapping your home kama Joel Maweni tunatambua watu kama nakosa uhuru vita natoa mwanzo kama natoza ushuru wewe jimiminie mwanangu huwezi kufuru na Bwana na muamini unatenda na choamuru. Yeah, it's getting hot in here, the part tusikia ndani tunajirusha bila club kuingia.
Ni Wakazi ni moja kati ya rappers ambao na appreciate sana. Ni brothers ambao wameanza way back. Lakini mimi binafsi ningependelea tu kumshauri kwamba ajikite zaidi kwenye namna ya kubadilisha midundo na vitu kama hivyo, kwa sababu rap iko beyond. Lakini amefanya poa sana, nampongeza, na ningependelea tuendelee kushirikiana kwenye kazi zetu za music, kwa sababu Wakazi ni as a brother, lakini pia ni brother kupitia hiyo kazi ya rap music, unaona bana. Na tumeshakutana kwenye issue nyingi sana, kwa hiyo tuendelee kushirikiana na achukue tu ushauri kama ushauri, na kwa performance yangu ambayo mimi nimeifanya, kama kaona kuna kitu chochote anaweza akanishauri chochote,
Hivi. Twende. Twende. Wamepandikiza ubinafsi na gere ndani ya wabongo ili tusiwe na ushemeji wa kweli kama ni fongo da na bado akanimani mchongo eto nigeuze Goma kalile jimbo la Kongo, nikifa kichwa cha beef tawacha nye beef zao, tawacha safina ya ujumbe mgawane mbao, kile mlichokumbuka nyinyi sicho nilichokisahau, na mtofie kushuka mchungama kwa madhabahu. Ukuta utavushwa na washika dau, wakikuchoka watakutupa kisha tenda zao. Kwa hiyo noma kushmilioni tu kama tangazo la kifo, alafu nito chipukizo katangu zamani nipo napoamka, hakika litoka katika kifo, wala la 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 na kuna masikitiko, nyi mlifahamu nipe sapoti zaidi ya chini ya chuma, pili zaidi ya boti kiasi cha kumkimbiza duma. Ah. Nani nilimkosea? Please play fair. Ni mengi wanayongea, wanachonga kuhusu mimi lakini hawanijui.
life iende mbele. Lakini amefanya poa na akiongeza juhudi zaidi kwenye live music, nadhani hiyo ndo best kuliko marapa wengine wengi ambao wanavyofanya.
Do I start to explain this? Mjumba nimezama kwenye bahari ya mapenzi na huyu dada dread wanatoka enzi, tutafanya kazi wote and share platonic friendship. Hit the next level, shorty's extra friendly. Tani umepitiliza but she don't offend me. Really how she come to be friendly. Vitu navyovipenda yeye wala havipendi. Like basketball au soka. She does afro soul, mi kufoka. She does yoga, way too focused. Mi hupoteza mawazo kwa club tu kutoka. We so different, maybe the reason we attract, maybe we so blessed more than a perfect match. Nataka kuwa na yeye, yeye pekee, milele mpaka mwisho, yani mimi na yeye. Oh, nimezama mapenzini, nimezama, oh, nimezama, siamini, nimezama, uhuni nimeacha zamani, ame wangu maana, no stress, I'm in love now, I'm in the Mahaba niue, nisukume nichukue, kuma ex sirudi kule, iwe kwa kulipwa ama bure, mji ni shule, najifunza enue, to please you my baby, my lady, my honey, my boo.
Yeah, mimi naitwa Ison Mistari aka Zenji Boy kutoka Zanzibar. Ni mshindi wa tunzo za Emerson Awards mwaka 2020. Kama unavyoona awards, naangalia Boss TV kila siku, usikose.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.